Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.
Barabara ya Njiku inaunganisha ili tuweze kuwa na barabara ya uhakika kuingia mtaani. Ni vizuri zaidi barabara itaanzia Bohari Road iungane na Njiku Road, itakuwa imeshamaliza kazi, tumeshajikomboa. Kwa hiyo ndugu zangu, kama mnavyoiona hali halisi ya barabara yetu ndivyo ilivyo, na hasa wakati huu wa masika ambapo sasa magari hayawezi kupita.
Barabara hii yani hata sasa hivi kwa kipindi cha kiangazi hata bajaji haipiti. Unaelewa? Yaani ukianza kuangalia kwamba unaichukulia jiografia ya manispaa ya Singida. Manispaa ya Singida katika kata 18, kata yenye kuongoza kwa squatter ni kata ya Kindai. Lakini huwezi kuamini kama hii barabara iko mjini katikati, lakini haipitiki. Kwa hiyo hata ukiona wakina mama wajawazito wanataka kwenda hospitali wala nini, hata ukiangalia sasa hivi hata bajaji hazipiti sababu hali ni mbaya. Kwa hiyo tumeona leo angalau tuitembelee chama, kamati ya siasa ya kata na ODC, angalau waone tatizo ambalo lipo kwenye eneo hili, kwa sababu tumekuwa tukilalamika kwa muda mrefu sana kuhusiana na hii barabara.
Wilaya tumekuwa tukipiga kelele kuhusu barabara ya mtaa wa Bohari. Waheshimiwa madiwani wanajua hili kwamba hata sisi chama hatujawaachia wao hili tukae kimya. Lakini kwenye halmashauri kuu tunapiga kelele, na hata halmashauri kuu ya mwisho, kikao cha mwisho tulichokaa, tuliandika barabara korofi tukielekea kwenye uchaguzi mkuu wa serikali za mitaa, ni zipi ambazo zitaenda kutuharibia, na hii barabara ilikuwa ni mojawapo ambayo tuliweka mapendekezo iweze kutengenezwa mapema.
Kweli kilio cha hapa ni cha muda mrefu na watendaji mpo. Sisi kama chama tunasema msichoke kufuatilia mradi huu wa barabara hii ya Njiku ili itengenezwe haraka iwezekanavyo, kwa sababu ni barabara kuu ya mtaa huu ninavyoiona na ninavyoifahamu. Jitahidini viongozi wa serikali, hili jambo lisiwe la kama yani tunapeana tu habari kila siku kila siku, haifai. Kinachotakiwa matendo, mfanye matendo kwa haki yeyote ile.
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.